Mtu wa Malava imetekelezwa. Hatuwezi tukakubali katika Malava yetu kwamba watu wanatoka kule nje ati wanakuja kusema huyu ndiye atakuwa mbunge, huyu ndiye atakuwa mbunge. We must take control of our own constituency and actually determine our destiny as a people. The Malava by-election is going to be the test for the Luhya nation. And I want to say without fear of contradiction, I'm not a tribalist, but politics all over the world is tribal by nature. Even when the white people are electing Trump, they say Trump is going to chase everybody else from America. So politics begin from the grassroots. So for us in Malava, we are not just fighting to have somebody elected in opposition. We are fighting for the dignity of the people of Malava and for the dignity of the Luhya nation. Thank you.
Wapi makofi tena? Nataka nimwalike Bwana Makanga aje atusalimu. Karibu my brother.
Thank you. Harambee. Ah, hiyo hapana. Hiyo hata jirani hujasikia. Harambee. Asante sana. Tulikuwa huko na Mheshimiwa Eugene ile wiki iliyopita, na huko Malava tukakuwa pale kambi ya Mwanza, watu wanasema ya kwamba ni one term. Niko na vitu mbili. Kitu cha kwanza, kuna ule jamaa anaitwa Cleophas Malala. Juzi alikuwa huko juzi akachukua mwenzetu mmoja akasema kwamba yeye ndio atapeperusha bendera ya nini ya DCP. Nataka niambie mkubwa wetu Bwana Eugene ya kwamba akiingia katika kile kikao cha coalition, I think tukifanya tu makosa tusimamishe kila party isimamishe candidate saa 12 hii kitu imeenda na UDA. Ama natanganya? Watu wale wanatanganya kweli? Lazima paka tukue na candidate mmoja na akuwe candidate strong, kwa sababu huyu jamaa ameishi Malava, huyu jamaa Faruku ameishi Malava, kila weekend ako huko, kila weekend ako huko anafanya harambee. So tunasema ya kwamba sisi watu ya Malava, sisi ni watu wazima, tunaweza kuchukua kiongozi ambaye tunataka, watupatie nafasi, sisi wenyewe tutachagua mtu ambaye tunataka. Mambo ya kuja kutuambia kwamba tufuate huyu, tufuate huyu, tufuate huyu, hiyo hakuna. Mwenzangu ameongea kuhusu vile serikali inatupeleka. Ni ukweli ya kwamba tuko vibaya, tuko vibaya. Kila mwananchi analalamika, si wafanye biashara, watu yani tunaumia. Uende VAT sasa, ukienda KRA magari zimejaa kule kwa sababu kampuni zimefungwa, na tunasema ya kwamba huyu jamaa 2027 mpaka afanye nini? Aende. Ama mnasemaje? Bas mimi nasema niko tayari, wenzangu niko tayari. Kama tutakuwa na director wa election, ukuwe fair, naongea na wewe. Yes, ukuwe fair so that the right candidate abebe hii kitu ili saa 12 TAP ikuwe imechukua Malava. Mungu awabariki sana.
Makofi kwa Mheshimiwa Makanga. Nataka tumlete Mheshimiwa Manyasi atusalimu. Karibu my brother.
Harambee! Harambee! Asanteni sana, asante party leader na viongozi waliojitokeza na watu wote wana DAP. Leo ni siku njema. Asante DAP kunikaribisha kwa nyumba yenyu Chui House. They say all politics is local. Siasa is local, si ndio? The problem we are having now ni shida yetu wote. Tuliwaambia vijana wetu, endeni msome, muweke bidii, mpite, mkuwe na makaratasi, mpate kazi. Wamesoma, wamepata kazi, wamepata makaratasi, hawana kazi. Wakitembea pale wakicomplain nina njaa, mnawapiga, si ndio? Hiyo ni jambo nzuri kweli? Si kuna kitu mbaya? Kwa hivyo lazima tuangalie, we need a reset. A reset, reset ya maendeleo ikuje, vijana wetu waangaliwe, kuwe na usawa wa ugawaji of resources Kenya yote. Na going local, Kakamega for a long time tuna.